E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mange Kimambi ameweza kuchambwa sana hapa na Team Zuchu. Na vichambo vimekuwa ni vingi sana baada ya kuwa Mange Kimambi amedai kwamba yeye ni kweli anamchukia Zuchu, lakini hakuna star ambaye anaandikwa kwenye app kwa feeling binafsi za Mange Kimambi. Anasema kuwa wote wanaoandikwa kwenye app wanaandikwa kutokana na matukio yao. Kwa hivyo Zuchu pia akiacha matukio yake na Diamond Platnumz hataandikwa kwenye app, haijalishi Mange Kimambi ampendi au anampenda. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, ambapo kila mmoja hapa amezungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba unachunguza sana maisha ya watu Mange Kimambi, yani huna tofauti na shetani anavopeleka umbea wa dhambi za watu kwa Mungu mbinguni utapasikia tu. Yeye akaja akasema kinachokuuma zaidi ni kwamba Zuchu hakujibu, ndio maana unakazana sana kumhasidi mtoto wa mwanamke mwenzio. Hivi angelikuwa ndio Boke halafu awe star na alafu awe anaandikwa kila siku namna hii, wewe si ungemtukana huyo mwandishi mpaka akafa? Ila mtoto wa watu amemkalia kooni. Anasema kwamba huyu si unamzaa wewe huku unacheza mdako. Yakaja akasema mimi nampenda sana Zuchu, ila unasema humpendi. Sasa amekukosea nini? Hana ushikaji na wewe, hamjawahi hata kupiga stori, unamchukia hao. Yakaja akasema kwamba sasa Kigoma kina ubaya gani jamani? Hivi Kigoma ni jambo la kulishikia bango? Mtu kufia penzi ni jambo la kushikia bango? Si maamuzi yake. Wewe humpendi Zuchu ndio maana unamsema vibaya. Na swala la Zuchu kukuingizia pesa, hiyo ni kweli. So bango issue ya Kigoma hiki, Mange Kimambi amedai kwamba Zuchu a day after Ramadhan aliweka Kigoma na kuwachamba michepuko. Mange Kimambi akawa anasema eti tusiongee. Mama Khadija Kopa na comment kuhusu matendo ya Diamond Platnumz tusiongee. Anasema mara oh sijui nini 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 tusiongee. Anasema hapana, tutazidi kuongea tu kuhusu Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba naona ukilala na mumeo ukiweweseka unamtaja Zuchu. Anasema kwamba badala ya kutaja jina la mumeo. Anasema kwamba kubali tu unamuongelea yeye kwa sababu anakuingizia pesa. Anasema si ulishasema hugombani na mtu asiyekuingizia kitu kwa app. Anasema siku huna habari nyingine zaidi ya Zuchu na kesi ya Lissu, wabadilishie radha wafuasi wako, chakula kimoja kila siku kinachosha. Huyu akaja akasema kwamba sawa, tunaomba Zuhura apumzishwe kidogo jamani, maana tumechoka mambo yake. Huyu akaja akasema kwamba wewe umkome mtoto wa mwenzio, mbwa wewe, ulokonda kama akasema kwamba tena Zuchu ndo anakulisha wewe na familia yako, mjinga wewe, kila siku Zuchu. Kwani anasema kwa nini usiweke watoto wako humo kwenye app au mzazi wako? Huyu akaja akasema kwamba ni kweli dada Mange, ila mwenyewe pia kwamba mwenyewe pia asema utaacha mposti. Kwamba ni kweli dada Mange, ila mwenyewe pia asema utaacha mposti. Tunakuomba usimposti, maana hatujui kinacho msibu kwa sasa. Japo Watanzania tulimwambia ulia naye kwamba ulia naye kaa naye kwa akili na ajifunze kutokana na walioondoka, lakini hakusikia. But still she is a human being. Anasema kukosea ni kawaida, maumivu alionayo ni fimbo tosha. Huyu akaja akasema Naisa anakuingizia pesa nyingi sana Mange Kimambi, ndio maana unamposti habari zake kila muda. Huyu akaja akasema sawa, inawezekana ni kweli, lakini vingine jamani vipotezee tu Mange Kimambi, visisemwe wala kuandikwa jamani, dhambi. Huyu akaja akasema kwamba stori za sasa hivi za Zuchu ushahidi ni wewe kujirekodi video, hazina evidence yoyote ya maana zaidi ya bla bla nyingi. Anasema kwamba kutusimulia tu kama mabibi wa zamani na stori za sungura na fisi. Anasema kubali tuko na wivu na Zuchu.
Acha ubishi. Anasema kwamba kutishia watu kwa block. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, sisi hatujachoka kwa app tena, tunangoja voice notes za Zuchu. Anasema kwamba Zuchu, mimi ni shabiki yako kwenye mziki wako. Siku hizi ni drama tu badala ya kutoa ngoma nzuri. Yeye ni star, kama hataki kuongelewa aache muziki. Kila siku kwa new ilikuwa kwamba kila siku kwa new ilikuwa Jante, P Diddy etc. Ndiyo maisha ya kuwa star, kama sivyo acha muziki. Huyu akaja akasema pia kwamba laana na kifo chako havitakuja kuwa vya kawaida Mange Kimambi. Anasema kwamba shangilia leo kwa kudhalilisha wenzako. Una watoto lakini ipo siku utakuwa na wajukuu. Mungu wa mbinguni atakuja kukunyosha ukiwa hai hapa hapa duniani, ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba roho mbaya inakusumbua mwembamba kama chelewa. Umekaa kumshupalia Zuchu ndio anakuweka mjini bibi kizee wewe. Umekomaa mpaka fizi. Hebu mwache binti wa watu, usimtie gundu mbwa koko wewe. Zuchu, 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 huna habari nyingine, unaona zina kudodea. Anasema kwamba nyoo, ndio maana hata siku hizi watu hawa washakuchoka. Ukiona tu umeposti Zuchu hata likes zinapungua. Punguza roho mbaya na wivu upate japo nyama tumbili wewe. Zuchu anakukosesha usingizi, kigagula mkubwa wewe. Yakaja akasema dada, si ulisema umemalizana naye, mbona bado uko naye, unanongwa wewe. Kwa sababu kwamba sisi ni wateja wako kwenye app, ila habari za Zuchu na Manara tumezichoka mno jamani, kiasi kwamba nothing new, hata kusoma tunaziacha tu my dear. So ndio hivyo.